Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha rais mstaafu baba wa taifa la Zimbabwe ndugu Robert Gabriel Mugabe kilichotokea leo tarehe 6 Septemba 2019 nchini Singapore alipokuwa akipatiwa matibabu. Katika siku tatu za maombolezo zinazoanza leo tarehe 6 Septemba 2019 hadi tarehe 8 Septemba 2019, bendera zitapepea nusu mlingoti. Leo asubuhi Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, familia ya Mzee Robert Gabriel Mugabe, wananchi wa Zimbabwe, wa Afrika na wote walioguswa na msiba huu. Katika salamu hizo Mheshimiwa Rais Magufuli amesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha rais mstaafu na baba wa taifa la Zimbabwe Mzee Robert Gabriel Mugabe. Afrika imepoteza moja ya viongozi jasiri, shupavu, mwanamwajui wa Afrika, pani Afrikanisti na aliyekataa ukoloni kwa vitendo. Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. Mheshimiwa Rais Magufuli aliongeza kuwa hayati Robert Gabriel Mugabe aliipenda Tanzania, alijenga uhusiano na ushirikiano wa karibu kindugu na kirafiki na Tanzania tangu enzi za uongozi wa baba wa taifa la Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere, na kwamba Afrika itamkumbuka kwa jinsi alivyoshirikiana na viongozi mbalimbali kupinga ukoloni na ukandamizaji wa haki za Waafrika. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.